Mwanangu anataka kusoma nyie, tena mwanangu anaipenda shule, tena mwanangu anafanya vizuri shuleni.
Mwanangu anataka kusoma nye, mwanangu anaipenda shule, mwanangu anafanya vizuri shuleni. Familia yetu masikini nye, hela ya uniformu sina, hela ya daftari sina, nauza kalanga mwanangu nimsaidie mie.
Bwana MC Soudy Babu wa Loliondo, almaarufu ni mtunzi wa nyimbo zile mbili unazosikia zimekuwa gumzo. Naipenda Simba mshabiki wa damu, naipenda Yanga toto wa Jangwani. Mwanamuziki kwanza ni wa pekee katika maisha ya mwanadamu. Kwanza, kitu cha kwanza, tabia nzuri kutokana na makuzi na malezi uliyotokea nyumbani, eza wale watu waliokuongoza katika kukulea tangu udogo, tangu unazaliwa mpaka unakuwa, hata kama hujalelewa na wazazi au mtu baki. Kwa hiyo ni mtu ambayo nimetokea kwenye maadili ambayo yanastahili, ndio maana hata mimi chochote ninachokifanya lazima kwanza niangalie kweli jamii itaniangaliaje. Na mimi mara nyingi sana kwa sipendagi kujinadi, kwa sababu maisha jinsi yalivyo, sio kila mtu unamwambia life yako anakuwa anapenda. Kuna wengine kweli mashabiki wanahitaji wajue msanii wao anaishi vipi, ila kuna wengine wanapotaka kuonyesha maisha yako hali halisi, kuna mwingine si unajua tena mambo yetu ya Uswahilini, unaweza kuja kupigwa kipapai. Kwa hiyo vitu vingi sana mimi nakuwa naviogopa. Kwanza hicho ndio cha kwanza sana, nakuwa sipendi sana kwa sababu sio kila mtu anapenda mtu ajue life yako unaishi. Uchawi upo bwana. Umeona hata Msaga Sumu kakwambia Dosa, kijiji cha Dosa, ameenda akakuta uchawi. Kama huku mimi ndio natoka Chanika, Chanika nimekuja kuishi kwa sababu na mji wangu. Umeona bwana. Kwa hiyo mtu mpaka unaamua unaenda kuishi mbali. Umeona bwana, kutokana unataka wigo uwe mkubwa. Nikisema wigo nadhani watu wengi wanaelewa. Kwa hiyo nimekuja huku ili nitulie. Unajua unapokaa sehemu ambayo yenye utulivu, upepo mzuri, hata unakuwa unapata mashairi mazuri. Na ndio maana unaona hata goma lilotoka sasa hivi limewasumbua wasanii wa Singeli. Mwanangu anataka kusoma. Unaona? Kwa hiyo ni vitu ambavyo unatakiwa ukitunga mistari sehemu ambayo yenye upepo mzuri. Kwa hiyo ndio maana nimeamua kuja kuishi Chanika. So umeona hata viongozi wengi, makamu wa rais anatoka Chanika. Umeona watangazaji, watu wa media kama nyinyi wengi, nadhani hata ndugu yako huyu naye anatoka Chanika huku. Kwa hiyo wapo wengi wanatoka Chanika. Chanika ndio imebamba sasa hivi. Mimi ninachowashauri wasanii wenzangu, muziki jinsi ulivyo. Muziki jinsi ulivyo, muziki hauhitaji kiki. Umeona bwana? Muziki mashabiki wanataka waone kitu gani unachokifanya. Alafu kiki sio nzuri kwa sababu maisha hayaongopewi. Maisha vile unavyoishi, ukisema ujiongopee maisha utakuja kupata shida. Mimi naishi maisha ya kawaida sana. Yaani na sio mtu wa kujinadi. Mfano mzuri, kama mimi ningekuwa mtu wa kujinadi, Mwenyezi Mungu kanijalia na sehemu nzuri kama hivi, na nyumba na nini, lakini wasanii wenzangu na hakika kama wangekuwa wamepata bahati au Mungu nao angewajalia wangekuwa kama hivi, nadhani huko mitandaoni tusingekuwa, yaani tungekoma. Umeona? Kwa hiyo mimi maisha yanayoishi mimi, hata huku ndugu zangu huku Chanika, mimi naweza kanipita hata nimevaa sandals hapo watu wanishangae. Lakini ukitengeneza maisha ya kunani ya kuact kwamba mimi sina kitu ujifanya una kitu, au mimi nina kitu ujifanya hivi, yani huwezi kufika mbali. Kwa hiyo maisha ya kuact sio mazuri sana. Wengi sana wanapenda maisha ya kuact, wengine wanaweza wakatengeneza nyimbo kujifanya amepata ajali. Siku unaweza kutokea matatizo, umeona watu wakajua ni vile vile huyu unakuwa muongo. Kwa hiyo maisha hayo mimi nakuwa siyapendagi kwa sababu ya hivyo. Mara nyingi muziki wangu mimi nafanya vile kwa sababu uwe muziki wa kudumu. Ukizungumza muziki ni muziki ambao unaweza ukasikilizwa na akina mama, watoto, wazee. Kwa hiyo ukishaimba muziki wa design ile, muziki unakuwa ni wa kubaguliwa. Unakuwa watoto hauangalii, umeona bwana, watu wazima uangalii, kuangalia ni watu wa kawaida. Kwa hiyo mimi muziki wangu nafanya vile, utakuta nyimbo zangu zinakuwa zinaelimisha jamii, kwa sababu maana muziki ni kufanya wale watu ambao wanaopotea ili kuwarudisha, ili jamii waone inataka nini. Kwa hiyo ndio maana kufanya muziki mzuri. Unaweza kuzungumzia mwanangu anataka kusoma. Kwa hiyo na muziki ambao unaweza kusikilizwa na watoto, Sababu kwanza ushafundisha watoto kwamba mimi natakiwa nisome. Umeona bwana? Umeona mfano mzuri, naipenda Simba, mshabiki wa damu, si maneno ya kuambiwa, si ukiyapata uchanganye na yako. Umeona bwana? Yaani ni vitu ambavyo unaweza hata mtoto mdogo au mtu na familia yake anaweza ka wapo sebuleni, umeona wanakula, hata nyimbo zangu mimi unaweza ukaziplay hivi na usiogope hata kama ukiwa na mgeni wako. Kwa hiyo hicho kitu mimi ndio kinachosaidia hicho, natengeneza nyimbo ili mradi iwe inasikilizwa na watu wa aina nyingi. Sitaki kutengeneza nyimbo sijui inakuwa ya kubagua, mtoto hatakiwi kusikiliza au mgeni hatakiwi kusikiliza. Nataka nifanye mziki wangu au nafanya mziki wangu kwa sababu huwa wa kuendelea. Bifu inatokana na kipato, roho mbaya. Yaani roho mbaya inatokana na upataji wa hela. Unajua ukishakuwa huna uhakika wa kupata hela au hujiamini na kitu chako unachokifanya, lazima uwe na roho mbaya. Umeona? Na namaanisha mtu kama mimi mfano, mimi naweza nikasema mimi ni mtu ambaye na maisha yangu na nyumba yangu na uhakika wa kuingiza hela. Msaga Sumu ni mtu naye ana nyumba yake na maisha yake. Mbona sisi Wakongwe, mimi na Msaga Sumu huwezi ukasikia kwamba tunagombana, kwa sababu yani tuna uhakika. Yani hiyo inatokana na hali ya uchumi tu, kwa sababu maisha yao. Unajua nikisema hivyo namaanisha watu wengi sana wanapenda sana maisha ya kuact, afu maisha yao ni ya kawaida sana. Umeona? Kwa hiyo sasa unakuta kashaongopea watu, sasa mimi mazingira yangu yako hivi na watu wanataka kuona vile sasa. Utakuta mwenzio kapata shavu aende kuimba na unaanza kumwekea chuki. Unaanza kufanya hivi kwa sababu ushatengenezea maisha ambayo ya kuact. Umeshanielewa? Lakini kama mtu una au kama mtu unacho, ndo narudi kwenye pointi yangu ile ile. Umeona? Yaani bifu, kuwekeana bifu kutokana na kipato. Umeona? Hata roho mbaya watu, ukiona mtu fulani anamchukia mwenzie kwa sababu yani anakupo, yaani si mzungumzie hivi. Hiyo kugombana mara nyingi sana, unajua kuna watu wengine wanakuwa wanagombana kwa sababu ya kuibiana nyimbo. Umeona bwana, wengine wanagombana kwa sababu ya kuchukuliana mademu. Umeona bwana. Kwa hiyo sasa unajua kila mtu, unajua labda nikwambie kitu kimoja. Kuna wengine wanafanya mziki kwa sababu ni maisha yao, kwamba wasaidie familia zao, wasaidie wanawake zao, au sio bwana? Lakini wengine wanafanya mziki ili mradi mimi nipate mademu. Watu wanaogombana kwa sababu ya mademu na wao wanafanya mziki mradi watu wamuone au mtu fulani amuone au apate kitu hichi kwa sababu ya mziki. Lakini kuna mtu mwingine anafanya mziki kwa sababu ya maisha, ndio maana huwezi kumuona anagombana kipumbavu. Mtu anagombana ovyo ovyo ni mtu ambayo hajui au anakupana majukumu. Kwa sababu mtu kama una mipango kesho mwanao aende shule, familia yangu ile, utakuta unagombana. Huwezi kugombana kijingajinga. Lakini mtu ukiona anagombana hivyo, anakupana majukumu. Au anagombana kwa sababu si kugombania si wanawake, si kugombania nini. Yaani hivyo vitu ambavyo ni havina maana na au hawana maisha. Safari tunashukuru kusema kweli. Tulitaka si mziki wetu ufike mbali, na kweli mziki sasa hivi unafika mbali. Wasanii wakubwa wenzetu na wa Bongo Flava wanatusapoti kweli. Umeona bwana. Nikizungumzia kina Harmonize, kina Diamond, kina Alikiba, ni watu wote nao wanasupport mziki wa Singeli. Media nyingi zinasupport mziki wa Singeli. Umeona mfano mzuri MM hapa hii inasupport mziki wa Singeli, au sio? Kwa hiyo mimi naweza nikasema mziki ni kweli tunataka ufike mbali, na kweli na sasa hivi unafika mbali. Hicho ndo tunashukuru. Lakini tunapenda tena uendelee kufika mbali zaidi, kufika kuliko ulipokuwepo sasa hivi. Singeli, mwanamuziki au msanii wote, ili ufike mbali au na sisi wenyewe ili tufike mbali, kitu cha kwanza kinachotakiwa kwanza heshima, na pili vile vile kuheshimu mashabiki ambao wanaosupport muziki wetu, na la tatu tusisahau watu ambao wanaotusupport. Namaanisha ukishaona wewe upo kwenye hali ya chini, msanii wa Singeli, unapopata njia ya kusapotiwa na msanii mkubwa, kuna wengi sana wanakopo wanashindwa kutumia fursa ile kutoa shukrani au kushukuru. Utakuta mwisho wa siku wanakopa wanadharau wale watu wanaowasapoti. Ndio maana mziki hata mtu mwingine mkubwa anashindwa kumsaidia mtu wa chini, kwa sababu unapomsaidia mtu wa chini na mziki wetu unaendelea kutanuka. Umeona bwana. Lakini sasa wasanii wadogo nao wanashindwa, umeona, kujua jinsi gani wanaposaidiwa, nao wanashindwa kutumia ile fursa kujua bwana, mimi nimesaidiwa au mimi nimesaidiwa na mashabiki au nimesaidiwa na mtu fulani huyu. Lakini mtu akishapata upenyo anakuwa anashindwa au anajisahau kwamba mimi mtu fulani Au watu fulani wamenisaidia. Ndio maana sanaa yote inashindwa kufika mbali kutokana na watu wengi wamejisahau. Kikubwa ni tusijisahau kwamba wasanii wadogo au msanii mkubwa wote unapopewa sapoti ujue kwamba mimi sapoti hii nimepewa. Yaani kikubwa ni hivyo tu kwamba watu wanajua wanashindwa, wanajisahau kwa sababu kule walipotokea. Kwa hiyo mashabiki nao tunapowakumbuka nao wanapata nguvu ya kuendelea kutusapoti. Ndio maana sanaa inakuwa inaendelea kufika mbali kwa sababu hivyo. Kitu cha kwanza ni mashabiki. Ni hicho tu, tuwaheshimu mashabiki, hilo ndo neno langu.